Matatizo nimepigwa visu simjui nani.
Ulipigwa visu na nani? Mm. Ulipigwa visu katika mazingira gani na ulifanya nini?
Bwana, ilikuwa usiku, mimi nilikuwa natoka kuchukua sigara yangu, nilitoka sana damu ujue.
Mm. Mm.
Isuali ujue nilikuwa naye South Africa, Kendi ilikuwa inaongea na mke wangu, ukimuuliza akirudi atakwambia wao ndo aloifua, na nimerudi nayo kusudi wajue, na pasipoti yangu nitakuonyesha jinsi ilivyoloa damu.
Mm.
Kuna watu walimpigia simu mamangu, nimepigwa kisu cha moyo, nipo ICU. Ushaona bwana, mwanangu kapigwa kisu cha moyo, yupo ICU hapa yenyewe, yani kupumua hawezi, kila kitu.
Mm.
Kumbe muda huo anapiga simu, mimi nimetoroka hadi hospitali, kwamba baada ya kupigwa x-ray nimejiangalia, walivyoniangalia wakaona kile kisu hakijanizuru, yani kiliniingia kweli, sema sio kama kijafika kwenye moyo.
Mm. Mm.
Ujue mpaka ufikie moyo bro, ufanye kazi.
Mm.
Sijajua kama walitumwa au kama la, na vile vile kama walitumwa kutoka na interview na mimi naona watu wengi, mimi sijashushwa, mimi nimezaliwa, alafu mimi ndo first born kwa mama yangu, yaani mimi ndo mtoto wa kwanza.
Mm. Mm.
Ushaona
Ilikuwa masela wa huko huko au ni wabongo ambao wanaishi huko?
wale ni wabongo wamechanganyika na Wazimbabwe, walikuwepo sio mmoja, ajaja mmoja
Mm. Walipokuja kuchoma wewe walikwambia umekosea nini?
hajaniambia na sijawaona kutoka na walinitokea nyuma. Ndio maana nakwambia mimi mtoto wa Mungu, kutoka na mimi nimewaka, nimeona mimi kuna mtu ananifuatilia moja mbili tatu, ngoja nigeuke. Kweli nageuka na mkutana na kisu, sijataka kumkimbia, angeniumiza na angeniua, sio kuniumiza.
Ushakutumia silaha yote?
Hii bongo hii ndugu yangu, mambo hayo mimi sijai kuyatumia. Sija tena mwanangu tukaanza namna mambo hayo mimi sijai kuyamiliki na sijai kuyatumia.
Ah, sio kumiliki, yani kutumia tu. Yaani kwamba labda umekuta kwa mwana nini au pia ushaiona pia yani.
Kwa mwana hapana, labda kakusu kuiona nimeiona kutoka mimi mwenyewe shakabu hadi na bunduki South Africa, nishakabu hadi na bunduki, mtu kashanikaba, tushapiga na visu.
Okay. Mm.
Somo la kwanza tu mtu anabwaga bunduki, sisi nachukua naipeleka sehemu ya usalama.
Mm.
Yaani kwamba maisha yao South Africa kawaida.
Mm.
Si unajua zile nishaliziwa juu mimi mwanangu Keni.
Mm.
Waya waya tupo lichokupo nacho. Mtu unaona wewe taratibu kutoka na uwezo kanitolea bunduki kurupu nikupo nilichokuwa nacho.
Mm.
Sina amini gitoi ujue. Unaona hii toi lazima unihakikishie kweli yenyewe. Unajua zile.
Na mtu anakuhakikishiaje kama hii toi?
Anakuhakikishia sometimes kwa na bahati mbaya ndo anakupiga ya mguu, sometimes kama una mavumba na kutandika.
Okay.
Yaani ndio vile vile maisha.
Mm. Lakini wewe kwenye mwili wako hujawahi kupigwa risasi?
Mimi bwana risasi mimi basi sijawahi kupigwa wala nishawahi kukosa kosa na risasi.
Okay.